Naam, huyo ndo Talib Hilal. Kaka, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za miaka mingi.
Nzuri kabisa, nashukuru Mungu.
Umesikia wasifu huu, umesomwa hapa, kuna sehemu kidogo kuna mushkeli tunavyokufahamu na ilivyo sahihi.
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa kabisa.
Sawa sawa. Kama ambavyo historia imesema hapo, ulizaliwa Mei 27 mwaka 64 wilaya ya Kondoa pale Dodoma.
Ndio.
Kondoa ni kubwa, ni kubwa kwelikweli, mimi naifahamu. Kondoa ni ile ni Uarabuni ile.
Na pia wachezaji pale pale mjini.
Ni sehemu gani haswa Kondoa, sehemu gani wewe? Kondoa mjini. Kuna bado kuna vitongoji, kuna ile mitaa, ni mtaa gani labda maeneo yapi?
Viko mitaa, sisi tuko nakaa huku Chemchem, sehemu maarufu inaitwa Chemchem, ndo zamani ilikuwa mji wote uko hapo. Lakini sasa hivi nafikiri mji umepanuka.
Aha.
Mji umepanuka mpaka bicha huku ambapo ndo barabara kuu inapita Dodoma Arusha ile.
Sawa sawa. Na wakati unasoma shule ya msingi Mfalalangwi pale Kondoa, ulicheza umishumta michezo ya shule za msingi ya
Nimecheza shule ya yani mashindano ya shule za msingi ya wilaya. Siku zile ilikuwa hajaanza mikoa nafikiri, lakini tulikuwa tunashindana shule za msingi za wilaya. Alafu zikawa zinakuja shule za msingi kutoka nje ya wilaya. Kwa hiyo zote katika sherehe kama ya wakati ule ilikuwa sherehe nafikiri za tano. Sherehe za tano au sabasaba, kwenye mashindano ilikuwa sabasaba maarufu siku zile. Ndo tulikuwa na mashindano ya shule za msingi, nikawa nimeshiriki.
Sawa sawa. Na tangu unaanza wewe ni soka, kuna mchezo mwingine unajaribu kucheza labda?
Nilijaribu basketball mara moja, lakini zaidi nikawa nimeangukia kwenye soka.
Kwenye soka. Aha. Na ulipokuwa sekondari ya Central Dodoma pia UMISETA ulicheza?
Ndio.
Mpaka level ipi?
Nilipoingia form 1 ni kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira, nikajiunga na timu moja inaitwa Dundee United, timu ya watoto pale mjini, ambayo ilikuwa nafikiri siku zile daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
Ndio, ndio. Dundee. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tukawa tumeshiriki daraja la tatu wilaya ya Dodoma mjini.
Ndio, ndio.
Lakini sikucheza muda mrefu, kukawa na timu nyingine ya Dodoma Rangers ambayo pia pale pale mjini.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikacheza nao kwa muda nafikiri wa season moja na nusu, sababu Dodoma Rangers tulishiriki ligi ya mkoa. Hatukufika mbali kwa sababu ilikuwa hatuna mfadhili. Lakini baada ya hapo sasa ndio waziri mkuu akaniona, wakanichukua.
Aha. Sawa sawa. Na pale sekondari ya Central, kwa kuna michezo ya UMISETA wakati huo,
Ndio.
ulichaguliwa timu ya shule ile combine ya shule nzima?
Tulicheza kwanza mashindano ya mkoa ya sekondari, kwa mfano tulikuwa Dodoma Central, Dodoma Sekondari, Mazengo, Bihawana, na kulikuwa na sekondari moja iko sehemu ya Usandawe inaitwa Kurio kama sikosei.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sisi tulikuwa kweli na wachezaji wazuri Central, ndo tulikuwa mabingwa pale shule za sekondari Dodoma. Sorry, na Mpwapwa Secondary School pia walikuwa wanashiriki.
Na Mpwapwa.
Kipindi kile nilikuwepo mimi, nilikuwa na Adolf Kondo ambaye alikuwa Simba pamoja, tulikuwa pamoja. Kulikuwa na marehemu Lila pia alipitia pale.
Lila Shomari.
Kwa hiyo timu yetu kidogo ilikuwa ina wachezaji wazuri wazuri. Pia nilichaguliwa combine ya mkoa, tukaenda kucheza na Singida kufanya kanda ya kati, kwa sababu Dodoma na Singida tulikuwa ndo kanda ya kati.
Ndio.
Nikachaguliwa, tukaenda mashindano ya taifa ya UMISETA ambayo ilifanyika Mbeya.
Mbeya.
Na tukacheza fainali na Mzizima ambayo wakati huo alikuwa kina Matitu, Abubakar Salum, Sure Boy, Kasim Matitu.
Mzizima, Dar es Salaam. Kasim. Kasim Matitu, Abubakar Salum Sure Boy.
Na kuna mmoja alikuwa Pan Africa Kesi nafikiri. Alikuwa anacheza full back kama sikosei. Unaona. Na vijana wengine walikuwa Pan Africa na tukachukua ubingwa wa taifa.
Ndio.
Na hapo pia nikachaguliwa timu ya taifa ya UMISETA. Miaka ile ilikuwa UMISETA Tanzania na Zambia wanabadilishana ziara. Mwaka huu akija, mwakani sisi tunaenda.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa bahati nzuri mwaka ule sisi tunaenda kucheza Zambia. Kwa hiyo baada ya mashindano yale ya Mbeya tuliochaguliwa tukabaki pale pale Mbeya mjini, tukaendelea na mazoezi. Tukaja Dar es Salaam tukaendelea na mazoezi Tambaza pale.
Tupoenda Zambia, kipindi kile Zambia nimecheza na Kalusha Bwalya, yeye alikuwa upande wa Zambia, kwa hiyo tulikuwa
Experience ulipata mapema sana.
tumecheza pamoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye timu ya taifa ya UMISETA ndo tukakutanika sasa na kina Abubakar Salum. Alafu sore kulikuwa na pia na Posant Moyo, nafikiri marehemu.
Posant Moyo marehemu, ndio.
Yeye alikuwa anasoma Mazengo, tulikuwa timu ya Dodoma.
Ndio, mlikuwa mna timu nzuri manake hata hapo Central Back wewe na marehemu Lila, si ndio?
Sana sana. Ndio. Alafu kulikuwa na Rafael Paul marehemu kutoka kanda ya Ziwa,
Okay. Rafael Paul marehemu pia. Hiyo ya timu ya taifa sasa.
timu ya taifa. Alafu kulikuwa na tulikuwa group Adolf Kondo.
Adolf Kondo.
Kwa hiyo ile UMISETA taifa tulikuwa na group nzuri ya vijana. Ndo baada ya kumaliza hapo sasa tukagawanyika, mimi na Adolf tukaja Simba. Lila pia alipita CDA Simba, Adolf CDA Simba, mimi Waziri Mkuu Simba. Alafu kina Bakari ndio yo wakenda wengine Yanga, wengine Pan, kina Kasim Matitu.
Sigara Yanga.
Kwa hiyo kipindi kile wachezaji wengi tulipotoka UMISETA wakatawanyika timu kubwa kubwa. Kina marehemu Rafael Paul nafikiri alikwenda Pamba ya Mwanza, na tulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa ametoka Balimi. Kwa hiyo michezo kipindi kile utakuta wengi tuliotoka mashuleni ndio tulikuwa tumekwenda kucheza timu kubwa.
Sawa sawa. Sasa nataka kujua kitu kimoja. Ujenzi ya Kondoa ndo timu yako ya kwanza rasmi nafikiri kuchezea.
Ndio.
Wenyewe walikuona wapi ama ulifikaje pale Ujenzi ya Kondoa?
Kwa sababu ni timu ya pale pale mjini, na tukicheza mashindano ya shule nafikiri walikuwa wanafuatilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo waliniona nilipokuwa nacheza mashindano ya shule za msingi, basi wakaniomba nicheze nao kwa sababu nilikuwa naupenda mpira, sikukataa.
Na ilikuwa inacheza ligi ipi yenyewe?
Tulicheza ligi ya wilaya tukawa mabingwa, alafu tukaja kucheza ligi ya mkoa wa Dodoma. Sababu siku zile ilikuwa mabingwa wa wilaya ndo wanakuja kucheza fainali, anapatikana bingwa wa mkoa.
Sawa sawa. Umetaja nyota ambao walikuwa nao kwenye vikosi vya UMISETA kama kina Rafael Paul, kina Alan Shomari na Adolf Kondo.
Ndio.
Na hii timu ya Kondoa kuna watu walikuwa nao na wenyewe baadaye wakaja kwa wachezaji wakubwa.
Kipindi kile wakati mimi naanza ujenzi, kuna wachezaji group walikwenda CDA, ndio ilipokuwa imeanzishwa CDA kama Omari Mgeni. Kuna wachezaji wengine walienda General Tyre ya Arusha. Kwa hiyo wachezaji wengi tulitoka Kondoa tukaja kucheza Dodoma na wengine wakaenda Arusha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya mimi nafikiri kuna pia walikuja kina marehemu Isa Kihange.
Isa Kihange. Aha. Na hii Dundee na yenyewe kuna watu walikuwa nao wakatoka wakaja kuwa wachezaji wakubwa.
Dundee hakuna kwa sababu ni timu ya mtaani, kama vile timu ya mtaani. Ni wale Nilivyoulizia ipo na kiongozi wao nimeongea naye kwa simu mpaka leo yuko bado na timu hiyo hiyo.
Bado ipo hii timu?
Ingawa hawana uwezo wa
Hii timu maarufu, Wachezaji wengi wa Dodoma wamepita hii timu.
sana. Ni timu maarufu kwa sababu ndio timu za mwanzo ilikuwa Dundee United na Boom.
Wengi. Hata wa juzi juzi kina Chuji, hiyo wamepita Dundee.
Kwa sababu ni watoto wa pale pale mjini. Ndio.
Sawa sawa. Na kuna wakati ukiwa Dundee ilikuwa yenyewe inashiriki ligi ya juu kidogo, ila ukaamua kwenda timu ya daraja la 4 Dodoma Rangers. Ulishuka?
Dundee walikuwa chini daraja la 4. Lakini Rangers ndio tulikuwa daraja la 3 tukaenda la pili.
Aha. Sawa sawa. Na mwaka 80 ndio ulisajiliwa na Waziri Mkuu. Ilikuwa ndio inaanzishwa ama ilikuwa timu ambayo tayari ipo?
Waziri Mkuu ndio ilikuwa imeshaanza. Walipoanza kina Mtemi Ramadhani, Lila Shomari pia alipita pale. Alafu walipoondoka Lila na Mtemi kipindi kile, ikaja group sasa marehemu Walusako, Profesa Madundo, Mtambo, Omar Abbas.
Mtambo.
Sasa wale sisi ndo tulikuwa nimewakuta pale tukaja pamoja.
Mengi na Okay.
Alafu akaja baadaye tena marehemu alikuwa Yanga Ninja, Salum Kabunda.
Salum Kabunda Ninja ilitokea timu hii ya Waziri Mkuu.
Alafu Posant Moyo naye alipitia Waziri Mkuu ndo akaenda Yanga.
Sasa wakati huo unacheza Waziri Mkuu ilikuwa daraja la ngapi? Ilikuwa ligi kuu?
Sisi tulikuwa tunapambana kwenda ligi kuu.
Kurudi ligi kuu. Kurudi. Maana kabla hapo ilikuwa ligi kuu.
Alafu iliposhuka tukawa tena tunapambana kurudi. Inabidi uanze mashindano yale ya kanda kwanza. Tulikuwa nafikiri kanda yetu ilikuwa Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma. Tuka qualify katika kanda yetu, lakini tulipoenda kwenye finali tukafungwa nafikiri na Majimaji na Yanga kama sikosei. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea.
Ndio.
Lakini baadaye mlipanda kwenye ligi. Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Na mwalimu wa hii timu alikuwa ni nani wakati huo anacheza pale?
Alikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mbembela. Yeye ndo alikuwa mwalimu wetu pale. Alafu akaja baadaye, alipoondoka akaja tena mwalimu mwingine Kakolanya.
Kakolanya. Sawa sawa. Na ukiwa pale nani Waziri Mkuu, timu ipi ilikuwa ya kwanza kukutana nayo uwanjani kati ya Simba na Yanga kwenye mechi? Unajua mchezaji unakuwa na zile ndoto fulani, unapokuwa unainuka kimichezo.
Ndio.
Unawasikia, unazisikia klabu kubwa.
Kwa sababu sisi tulikuwa ndo tunagombania kwenda juu pale zaidi, debi yetu ilikuwa CDA na Waziri Mkuu.
Na Waziri Mkuu.
Kwa sababu CDA siku zile ndo ilikuwa imechechamaa.
Kweli.
Kwa hiyo tukicheza Waziri Mkuu na CDA inakuwa ndo debi ya Dodoma mjini.
Huwa inakuwaje wakati huo?
Inakuwa mechi nzuri kwa sababu wale walikuwa bahati mbaya, walikuwa mara nyingi sisi tunashinda. Wao walikuwa wanacheza kwenye ligi kuu. Sasa wakicheza na sisi mara nyingi sisi tunashinda. Kwa hiyo ule upinzani ukawa unaongezeka
Unajua CDA nakumbuka ilikuwa na wachezaji wazuri kina Eric Sagala.
sana. Sorry, Eric pia tulikuwa naye Central.
Central.
Tumesoma pamoja na hata UMISETA tulienda pamoja.
Ndio.
CDA ilikuwa na timu imekamilika, tuseme walikuwa na magolikipa kama Poka na nani alikuja Yanga, mtu wa Kigoma, mfupi hivi, Mkala.
Mtu wa Kigoma. Okay.
Maulidi Mkala.
Mkala Maulidi.
Maulidi Mkala. Walikuwa na Yusuf Ambweni, Selemani Saidi au something Selemani beki wa kushoto. Kulikuwa na Biemba na Charles walikuwa wanacheza pale, Mtemi Ramadhani. No, sorry, Adolf Kondo.
Adolf Kondo, yeah.
Charles Mgodo, Justin Semfukwe, John Chale, unaona?
Charles Mgodo. Justin Semfukwe.
Kwa hiyo timu yao ilikuwa imekamilika.
Ni kweli.
Ilikuwa imekamilika.
Sasa mlikuwa mnaifungaje?
Basi na sisi pia tulikuwa tuna timu nzuri na wao kwa sababu walikuwa na labda wanacheza first division, ligi kuu, wakaona sisi tukiingia tunaingia kama tunacheza na timu kubwa.
Sawa sawa. Sasa wakati mmeshapanda ligi kuu Waziri Mkuu, kuna ligi fixture ile inakuja. Sasa katika fixture ya ligi ile kati ya Simba au Yanga, ipi ulianza kukutana nayo ukiwa Waziri Mkuu ya ligi kuu?
Tulicheza na Yanga.
Kwanza. Ilikuwaje hiyo mechi?
Mechi always, unajua siku zile Simba na Yanga yale majina tu yanatisha. Kwa sababu walikuwa wao ni magiant. Sasa timu za mikoani nyingi zikisikia tunacheza na Simba na Yanga inakuwa hofu kwanza inatangulia.
Kwa sababu wakati huo wachezaji wanaoingia Simba au Yanga ni wale ambao wameshaiva kwenye timu za mikoani.
Kwenye timu za mikoa ndio.
Unakuta mtu amekaa pale Waziri Mkuu, amekaa kama vile Mtemi amekaa pale, ameenda ametoka Waziri Mkuu CDA ndo kaingia Simba, ameiva.
Kweli. Ndio.
Na wengine waliowataja. So pale unapoingia wewe unapata habari zao, bwana hapa ametoka Salum Kabunda hapa.
Kweli.
Sasa hivi yuko Yanga. Sasa hebu ni hadithie sasa, unajua mnakutana na timu ya malegend wenye uzoefu. Kwako ilikuwaje kama
Ndo ilikuwa nzuri, lakini pia upande mwingine unafurahi kwa sababu unataka uonyeshe uwezo wako.
Uwezo wako kabisa.
Kwa hiyo na sisi pia tunakamia. Kwa jamani tunacheza nao jamaa, tuna respect, wana majina makubwa lakini uwezo tunaweza kuwashinda. Kwa hiyo tukiingia pale tuingie na sisi tumejitayarisha vizuri.
Sawa sawa. Kwa mfano wewe kwenye hiyo mechi na Yanga labda kikosi chenu kilikuwaje kwanza nyingi kilivyopangwa, kama utakuwa na kumbukumbu?
Sisi ilikuwa goalkeeper kuna jamaa alikuwa anaitwa Kondoa. Fullback right tulikuwa na mtu anaitwa Maseta. Na left nafikiri alikuwa Ernest au Usi. Katikati nilikuwa mimi na Mwalusako, double center half. Alafu kuwa na mtu mmoja anaitwa Jengo, namba 6. Kulia tulikuwa na Haji Mkaimwa. Alafu kuwa na Omar Abbas. Tukawa na Profesa Madundo, marehemu George Mwanjoka na Kajanja left wing. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa takriban kikosi chetu cha Waziri Mkuu.
Sawa sawa. Na upande wa Yanga unawakumbuka walioanza?
Yanga siku zile ndo kuna Kinye golini, au Fungo sometimes.
Hamis Kinye golini, Au Joseph Fungo.
Walikuwa na Yusuf Bana. Kulikuwa na Amasha kushoto. Double center half mara nyingine alikuwa anacheza Chama na Shomari Alan Shomari au Ishaq Hassan Chuku. Katikati pale kulikuwa na Mkambi, kuna Charles Boniface, kuna Omar Hussein, una Mziba na Makumbi kule mbele, na kuna Juma Kampala kushoto.
Si mchezo
Kwa hiyo hapo shughuli kubwa.
Shekhe, umenitajia line up. Una kumbukumbu nzuri kweli kweli. Hebu tuanze na CDA tena. Unajua kuna watu wanatutazama sasa hivi, watu wa Dodoma wanakutazama.
Ndio.
Wanajua kwamba sasa hivi Dodoma kisoka imefilisika.
Kweli.
Wakati wenu kwa kuna waziri mkuu, kwa kuna hiyo CDA, lakini kuna timu zile za halmashauri, halmashauri kama mji, kurugenzi Dodoma.
Je, na kurugenzi. Kulikuwa na kurugenzi pia.
Sasa hivi
Pia alafu kaja Mapinduzi baada ya kuundwa kwa CCM, kukawa na timu ya Mapinduzi pia.
Mapinduzi. Lakini sasa hivi Dodoma wana hiyo timu yao Dodoma FC ambayo mbinde mbinde kuipa. Sawa, hebu nitajie kwanza Dodoma, nataka hii paka Anthony Mavunde asikie hii list ya timu unaohitaji hapa.
Huyu Mavunde mbunge mheshimiwa, baba yake ndo alikuwa kiongozi wa CDA ile, CDA yenyewe. Nafikiri aliwahi kuwa meya wa mji wa jiji la Dodoma.
Ndio, alikuwa meya wa jiji la Dodoma.
Sasa siku zile unakuta golini ama atacheza marehemu Abdurahman Juma ndo alikuwa kocha wao. Golini ama atacheza Mkala au Poka, Dan Poka. Alafu kulia alikuwa Ambwene, Yusuf Ambwene.
Mkala Maulidi, Peter Poka.
Walikuwa wanabadilishana. Kulia alikuwa Ambwene.
Lakini Peter Poka alikuwa mdogo kwa Mkala.
Nafikiri kwa umbo Poka alikuwa na umbo kubwa, lakini kwa uchezaji mara nyingi alikuwa anadaka Mkala sababu alikuwa hodari zaidi ya wa pili.
Lakini kwa umri alikuwa mdogo. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na Ambwene na Selemani kushoto. Katikati alikuwa anacheza Charles na Biemba.
Charles nani?
Jina la pili limenitoka, alikuwa jamaa mrefu hivi.
Sawa sawa. Na yule Biemba kwa Biemba nani?
Marehemu Hakim Biemba.
Hakim Biemba. Sawa sawa.
Walikuwa wanacheza double center half baada ya Lila kuondoka.
Ndio.
Maana Lila alipita kwa waziri mkuu akaenda CDA, alafu ndo akaenda Simba.
Ndio, ndio.
Katikati pale kulikuwa na Adolf Kondo na nani John Chale.
John Chale.
Alafu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa, jina limenitoka, lakini muhimu hao wawili. Alafu kunakuwa na Abasi Mtuli kama striker, kuna John Chale, alafu kuna Mgodo, Charles Mgodo, kuna Justin Semfukwe.
Abasi Mtuli.
Kwa hiyo timu yao pia ilikuwa imekamilika.
Sawa sawa. Na wewe kama wewe ulikuwa unamkabili nani pale?
Pale kwa sababu mimi nilikuwa nacheza double center half mimi na marehemu Alusako.
Center back.
Kwa upande wa pili kulikuwa nakuja zaidi, walikuwa wanamsimamisha Abasi Mtuli, alafu Charles Mgodo sometimes alikuwa anachezeshwa kama inside 10 au John Chale. Kwa hiyo
Sawa, kwa wewe na Mwalusako ndo mlikuwa katikati pale ma center back.
katika ma center back.
Sawa. Na sasa kwa upande wa Yanga forward wao walikuwa na nani?
Yanga alikuwa Abedi Mziba na Makumbi Juma.
Na Makumbi Juma.
Kwa hiyo kulikuwa na kazi sana.
Bwana, watu wa Kigoma watupu hawatari kweli kweli. Sasa wewe ulikuwa unakabiliana na nani wewe kama wewe siku hiyo?
Mara nyingi kwa sababu wale walikuwa wanacheza pale wawili twin, kwa hiyo always wako pale pale, ama nicheze na Makumbi ama nicheze na Abedi Mziba.
Twin.
Kwa hiyo lakini wale wawili wako pale na sisi inabidi lazima tucheze na wao, kila mtu na mtu.
Ndio. Ulikuwa unamzidi kimo marehemu Mwalusako. Na wale striker wa Yanga walikuwa wana vimo vinavyofanana zaidi tu
Walikuwa na sasa mara nyingi mimi nilikuwa ndio ananitegemea mipira ambayo inakuja juu.
inakuja juu. Na kwa juu kwa Abedi Mziba ndo alikuwa hatari kweli kweli.
Kulikuwa kuna kazi na ukienda juu lazima uende mzima mzima.
Sawa. Natamani ningekuwepo kwenye hizo zama zenu mnacheza hapo Dodoma nione hiyo shughuli.
Ndo bahati mbaya siku zile kwa hamna TV.
Hamna TV. Sawa sawa. Haya, umecheza waziri mkuu, umefanya vizuri kwa kipindi hujafanya vizuri, mwishowe ukaondoka pale waziri mkuu ukaja Simba Sports Club.
Ndio.
Ndio. Nataka nijue Simba walikukamataje kamataje?
Baada ya kucheza UMISETA, mjomba wangu alikuwa marehemu mwenyekiti wa Simba Mzee Majid Seif.
Majid Seif ni mjomba wako.
Sasa yeye akawaambia Simba kuwa mimi na mwanangu yuko anasoma Dodoma, anacheza waziri mkuu. Basi ile kumaliza form 4 tu na mimi kutoka ndo tulikuwa tumetoka mwaka wa mwisho tumeenda UMISETA. Ndio moja kwa moja wakanifuata.
Aha. Okay. Kwa hiyo pamoja na kwamba uwezo ulikuwepo, lakini pia ni timu kama vile ya nyumbani, timu yenu ya nyumbani. Na wewe mwenyewe ni mpenzi lakini wa Simba.
Ndio. Na mimi mwenyewe kwa vile ndo toka mdogo tunaipenda, Ikabidi tu tufuate huko.
Sawa sawa. Na mwalimu gani ambaye alikupokea pale Simba?
Mimi nimekuja Simba, kocha alikuwa mzee wangu Kibadeni na msaidizi alikuwa marehemu Kajole.
Mohamed Kajole marehemu. Kabla hujaenda kujiunga na Simba, nataka unikumbushe kitu kimoja. Miaka yenu mnacheza pale Dodoma kwa kuna Taifa Cup.
Ndio.
Umelizungumzia UMISETA ya Taifa mpaka mlivyoenda. Nimekuwa very interested na kujua kwenye Taifa Cup Dodoma yenu ilikuwaje.
Dodoma kweli pia nimeshiriki Taifa Cup ilifanyika Mwanza. Na majority ya Dodoma Mazengo Warriors, maana Dodoma ilikuwa inaitwa Mazengo Warriors. Ni wachezaji wa Waziri Mkuu na CDA.
CDA.
Sasa takriban CDA walikuwa wanachukua karibu wachezaji 9. Waziri Mkuu tulikuwa natoka mimi, marehemu Lusako na Profesa Madundo, nafikiri na Omar Abbas.
Omar Abbas. Na katika Taifa Cup ambao ulicheza mlifika hatua gani Mazengo Warriors?
Sisi tulitolewa nafikiri mechi ya pili kama sikosei na Mzizima au na Mwanza Heroes, kitu kama hivyo.
Na nyinyi mlitoa timu gani?
Tulianza nafikiri na kama Shinyanga au sikumbuki vizuri kumbukumbu.
Igembe Sabo.
Sina kumbukumbu vizuri.
Sio wangeturudishia mashindano ya Taifa Cup ya asili.
Lakini mashindano yalikuwa mazuri kwa sababu ukichukua Mzizima, ukija kuchukua Mwanza Heroes na jamaa Bukoba alikuwa anaitwa wana jina lao la Kihaya kule, na kama hao Ingembe Nsabo.
Reru Igo.
Kuna jina walikuwa wanatumia Lueru Lueru kitu kama hivi.
Lueru Igo nafikiri. Lueru Igo.
Unaona, alafu kulikuwa na ukija huku kwa Matanga. Unaona, kwa hiyo Mzizima, Moro.
Mzizima.
Kwa hiyo timu, yani mashindano yalikuwa yana hadhi kubwa sana.
Sijui tuseme ni zama zimepita, ni mambo ya zamani. Maana siku hizi mambo mengi ni ya zamani. Mambo mengi ni ya zamani.
Kweli.
Tunataka yarudi, lakini ni ya zamani.
Ishakuwa ya zamani tena. Lakini kama yatarudishwa, na imani itatoa fursa kwa wachezaji wa mikoa mingine ambao hawachezi kwenye ligi kuu kupata kuonekana. Ndio.
Sawa. Kuna wenzetu wa Zanzibar Marathon wakiwa tayari basi watatuambia, wakiwa tayari watatuambia. Sawa, tuungane na wenzetu wa Zanzibar Marathon kwa sasa. Tunaambiwa makamu wa rais wa Zanzibar anazungumza kwenye mbio za Zanzibar Marathon. Kama wenzetu wa Zanzibar mko tayari, tuungane nanyi huko kabla ya kurejea studio kwa mahojiano na Talib Hilal. Kama hawako tayari basi tuendelee na mahojiano na Talib Hilal. Wenzetu wa Zanzibar Marathon kama wako tayari. Naambiwa muda huu makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa rais wa Zanzibar. Na sawa, mtakapokuwa tayari basi tayari. Sawa, kuna Zanzibar Marathon leo inafanyika.
Ndio, nimeona asubuhi.
Sasa viongozi wetu wa serikali huko wanazungumza.
Ndio.
Dam Talib, umezungumza Taifa Cup ilikuwa nzuri yale mashindano, unakwenda mnakutana timu za mikoa yote katika mkoa mmoja, mnakaa kempu, mnaingia kwenye mashindano knockout stages mpaka mnakwenda mpaka anapatikana bingwa mmoja.
Ndio. Ndio. Kweli. Mmoja, ndio.
Vipaji vya nchi nzima vinakutana pale.
Kweli.
Ilikuwa na
Ilikuwa na msisimko. Kusema kweli, mkoa unayehost yale mashindano unahisi kweli kuna mashindano. Sababu watu walikuwa wanakuja kwa wingi, wanakutana na mastaa wengi. Kwa sababu mimi nimecheza, bahati nzuri nimecheza Dodoma na Mazengo Warriors na nikaja nikacheza Mzizima.
Mzizima. Unadhani yale mashindano ya Taifa Cup bado yana tija kwa wakati ulionao au yashakuwa ya kizamani tu yasahau tu?
Kwa mustakbali wa timu ya taifa tunaweza tukayaleta kwa njia tofauti. Badala ya kuyaleta kama ilivyokuwa mwanzo, tukayaleta yakawa mashindano ya under 21 ya mikoa. Unaona Taifa Cup, lakini iwe ya wale under 21 ambao wao watakuwa future ya national team. Sababu leo ukisema okay, hata tukiyaleta, majority ya wachezaji wa national team wanatoka timu zetu hizi tatu, Simba, Yanga, Azam. Umeona? Na wao ndio wanaonekana zaidi kwa sababu wanacheza ligi, mechi za kimataifa. Sasa kwa kuwapa fursa wengine, nahisi wangeileta kwa njia nyingine ya mashindano ya under 21. Nafikiri ingesaidia kuinua vipaji ambavyo itakuwa future team ya Taifa Stars.
Lakini wakati mwingine walimu sio wanaangalia uwezo wa mchezaji, kwamba unaweza kuwa upo mchezaji mkubwa ila kuna mtu anakuzidi uwezo.
Unaweza. Lakini pia ukitizama ratiba ya ligi inavyokwenda sasa hivi, ukitizama ligi iliyopita, mechi zilikuwa Siku tatu nne wanacheza mechi, kwa sababu kuna timu zinacheza mashindano ya kimataifa, kuna Mapinduzi Cup, kuna Azam Federation, kuna ligi kuu.
Kuna ligi ya vijana ya under 20.
Sasa time ya hizi timu, wale wachezaji time gani utawapata wacheze Taifa Cup?
Mambo yameongezeka, yamekuwa mengi sana. Sawa sawa. Sawa. Ndugu zetu wa marathon wanasema anaenda kutoa zawadi, lakini sisi huko mwenzetu Elias Kambia atuambia Zanzibar Marathon makamu wa rais anaenda kutoa zawadi. Vipi huko? Kama wako tayari tuungane nao tafadhali. Jambo linalomhusu rais ni jambo kubwa sana, hatuwezi kuliacha likapita hivi hivi. Basi mkiwa tayari tafadhali tuambieni tuungane na wenzetu wa Zanzibar Marathon. Sawa. Talibu, Mwalimu Kibadeni ndo alikupokea pale Simba na msaidizi wake alikuwa ni marehemu Mohamed Kajole Machela.
Mohamed Kajole ndio.
Na je, ulikuta mabeki gani wa katikati pale katika klabu ya Simba?
Nimefika pale kulikuwa na Simba pia ilikamilika, kulikuwa na Tobias marehemu, Lila Shomar Nkoma, kuna Lila Shomar, nikamkuta na Ishaka Mwitu alikuwa anacheza pia central defender, kulikuwa na Shabani Musa, kulikuwa na Athmani Maulidi, lakini ikabidi Athmani Maulidi aweke ndugu yake Alo Mwitu.
Tobias nani? Tobias Nkoma, beki wa katikati, Lila Shomari, Isiaka Mwitu. Huyu Isiaka Mwitu na Aro Mwitu ni ndugu. Sawa sawa.
Unaona, sasa pale nikakutana na watu ambao wamekamilika, unaona, lakini kutokana na ile juhudi ndio Mungu akasaidia, tumeenda Mwanza kujiprepare na Lahli kama utakumbuka. Siku chache kabla tujacheza, marehemu Lila akagongana na mwenzake akapasuka mfupa, fracture ya mguu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hamna choice, ndo kocha Kibadeni akanipa chance. Nafikiri ndo ikawa toka siku ya ufungo wangu wa
Unasema kufa kufana. Hebu nisaidie kidogo. Umeingia kwenye timu kwa ajili ya kucheza, kuna kuta watu pale. Kwanza unajua unamfahamu vizuri marehemu Lila, mmetoka naye Dodoma, ana experience kuliko wewe na ndo anacheza pale, lakini wewe umeingia kwa ajili ya kucheza.
ndio. Ndio.
Sasa siku unamuona mwenzako anaugulia maumivu, anaumia, wewe nafsi yako inakuwaje?
Kusema kweli ilisikitika kwa sababu mnajua ukivunjika mguu ndo nusu nusu unakuwa future yako kama imeisha. Especially wakati wetu ule matibabu huwezi kutazama na siku hizi.
Hakuwa na matibabu na haikumrudisha Lila tena uwanjani, ile hakurudi Lila yule TX tulikuwa tunamjua.
Tunamjua. Kwa hiyo upande mwingine unasikitika kwamba tumempoteza mwenzetu, na upande mwingine nikasema mimi ndo sasa hivi nafasi yangu nimeipata ya
Kuonyesha uwezo wangu.
kuonyesha uwezo wangu.
Na kweli tangu wakati huo kawa
Natoka ile mechi Mungu alinijalia nimecheza vizuri sana, basi ndo ikawa tena moja kwa moja mpaka nimeenda Oman.
Mlishinda 2-1 ile mechi.
Tushinda 2-1.
Kirumba. Sawa sawa, goli alifunga Mtemi Ramadhani na Mogela nafikiri.
Mtemi Ramadhani na Mogela. Ndio.
Hebu tukumbushe hiyo mechi ya Simba Al Ahly, ni mechi ya kihistoria pale Mwanza. Watu wa Mwanza wa kariba yako wanaikumbuka sana. Mimi na rafiki yangu mmoja ni brother Hilary Riami, alikuwa mtangazaji pale Star TV. Wajua ni mabrother wetu tunakuwa sasa yule Hilary bwana kipindi kile ndo kijana anapenda kweli kweli Simba. Basi yeye ile Simba yenu anaijua vizuri kweli kweli. Si ndio Simba ya Dayok no Samba ile na Brazil, si ndio ya kwenu hiyo?
Ndo alipotoka Brazil kipindi kile kile
Hebu tukumbushe hiyo mechi ilikuwaje kwanza kaenda kucheza Mwanza?
Nafikiri walikwenda Mwanza kwa ajili ya uwanja wa Kirumba, ulikuwa mzuri kuliko shamba la bibi tunaita siku hizi.
Sawa sawa.
Na maandalizi si tulifanya Mwanza takriban wiki mbili kabla ya mechi, na kweli maandalizi yalikuwa mazuri, tulifanya mazoezi mazuri sana pale Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa yani ile mechi imetukuta tuko fit.
Ndio.
Tuko fit na ari ilikuwa juu kwamba tunataka kuonyesha, na support tuliopata kutoka kwa watu wa Mwanza ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kanda yote ya ziwa walikuja kusupport pamoja na watu kutoka Dar es Salaam.
Na ni kubwa. Ndio.
Kwa hiyo maandalizi peke yake kwanza yalikuwa mazuri. Naweza kusema maandalizi yalikuwa mazuri kwa mechi ile.
Sawa sawa.
Ndio.
Anakusalimia Seif Sumri hapa. Anasema anatutazama.
Sawa.
Sawa. Bado rais wa Fanja.
Kwa sababu president yeye alikuwa ni vice president, president akajiuzulu, kwa hiyo sasa hivi yeye ndo kachukua.
Okay. Sawa sawa. Na kambi yenu mliweka wapi?
Pale tulikuwa kuna hoteli moja inaitwa Victoria Hotel. Pale pale stand, sijui kama stand imebadilishwa, ilikuwa katikati mjini pale.
Victoria Hotel pale pale stand. Okay.
Na mazoezi tukawa tunafanya Kirumba au mara nyingine tunaenda Nyamagana.
Na Nyamagana. Haya, siku ya siku mnaingia na timu ya kihistoria Afrika pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Hali ilikuwaje kwanza crowd iliyojitokeza uwanjani?
Aya, kusema kweli mechi ile huwezi kuamini, toka saa 1 asubuhi watu wamepanga queue wanangoja mageti yafunguliwe wanunue tiketi.
No, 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 no.
Yaani watu walikuwa na shauku kubwa sana kuiona mechi ile na walitoka mikoa mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo ile peke yake sisi pia ilitupa nguvu kwamba lazima tushinde ili hawa watu tusiwaangushe, kwa sababu watu walitoka mikoa ya jirani, wamekuja kutusupport sisi, kilichobaki tusiwaangushe, na Mwenyezi Mungu akajalia kweli tukafanya vizuri.
Sawa sawa. Kwa kutoka hapo kwa panga pangua center back unacheza wewe na nani Simba pale?
Mimi na marehemu Tobias Nkoma.
Tobias Nkoma. Aha, sawa sawa. Na ukiwa pale Simba umeingia mwaka 83, si ndio?
Ndio.
Mpaka 85, miaka miwili umekaa, si ndio? Ulicheza mechi ngapi za Simba dhidi ya Yanga?
Simba na Yanga nafikiri mechi moja au mbili nafikiri.
Mbili. Ipi na ipi kwa kumbukumbu zako?
Kama ile mechi ambayo ilivunjika utakumbuka, nakumbuka na mechi moja tulitoka draw kama sikosei 1-1.
Na nyingine? Goli alifunga Makumbi Juma na Sande Juma. Ah, ngoja kwanza. Hapana, sio hii, kwa sababu kuna mechi kama ni mbili za mwisho za mwanzoni kabla hujaondoka.
Sio hiyo. Kabla nafikiri baada ya hapo tena hiyo mechi ya iliyovunjika mimi ndo nikaenda Omani. Kwa nafikiri ilikuwa ya
Kwa unazungumza mechi ya kwanza, mechi ya kwanza ilikuwa ni ya draw ya 1-1 ambayo goli la Yanga anaweza kupata goli, alifunga Omar Hussein dakika ya 6, Simba wakasawazisha kwa goli la Mohamed Bob Chopa dakika ya 30, ama sio hiyo?
Ndio, kwa sababu Chopa pia tulikuwa naye.
Mohamed Bob Chopa. Vipaji hivi vya wakati huo. Sasa hebu tuanze kuzungumza hii mechi ya 1-1 ambalo Omar Hussein
Nafikiri pia kuna mechi nimecheza striker alikuwa, kuna mmoja alikuwa alitoka Sigara, Fungo
Nani? Edgar Fongo.
Edgar Fongo. Kuna mechi ndo tena siku hizo kina nafikiri alikuwa Makumbi na nani alikuwa amecheza yeye na Mziba au yeye na Makumbi. Edgar Fongo nakumbuka. Kuna mechi moja pia nimecheza nao.
Aha, basi hii ni mwaka 86 haikukukuta hapa.
Mimi nimetoka 85 August.
Basi itakuwa ndio hii ambayo ilivunjika labda
Iliyovunjika tumecheza 85.
85. Na hii ilikuwa ni kabla ya hapo.
Hiyo ilikuwa kabla ya hapo.
Okay. Aha.
Ndio.
Sawa, tuanze na hii ya 1-1 ambayo ya Omar Hussein anawafunga dakika ya 6. Ilikuwaje? Una kumbukumbu nzuri sana. Nafurahi kwanza kwenye hili.
Kusema kweli mechi ilikuwa ngumu. Wewe unajua uwanja wa Taifa ule wa zamani na ushabiki wa zamani ulivyokuwepo. Unaona, watu wiki nzima mechi inazungumzwa. Unaona? Kwa hiyo pia unakuwa wewe a part ya ile team preparation, wewe binafsi unajitayarisha.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona, unajua mimi naenda kukutana na wachezaji fulani. Unaona? Kwa hiyo mimi mwenyewe kabla ya team preparation nakuwa mwenyewe najitayarisha kuwa mechi hii sio ya mchezo.
Sawa sawa. Na Omari anawafungia dakika ya 6, wewe na Tobias Nkoma mko pale, ilikuwaje?
Nafikiri yeye alikuwa anakuja upande wa right side kama sikosei.
Lakini mwisho wa siku anaingia ndani.
Ndio. Na sisi left back alikuwa marehemu Big Man Athman Maulid.
Athman Maulid. Bwana. Sawa, lakini mkachomoa dakika 30 kipindi hicho cha kwanza Mohamed Bob Chopa kwa kichwa.
Nafikiri alifunga kwa kichwa. Ilipigwa kama sio cross ni kona. Ilikuja kutoka kulia kwa marehemu Kiwero.
Alichipi ni kwa mbele, tokezea kwa mbele.
Akafunga.
Ulikuwa goli maarufu sana Bob Chopa. Sababu alitokea kwa nyuma, kuna mtu alikuwa anasubiri mpira, alikuwa anasubiri mpira kama vile mali yake halali.
Sana. Kaja.
Yeye akatoka akaukata mpira.
Akaingia mbele akaukata.
Walifokeana pale mabeki wa Yanga.
Sana.
Sawa. Na hii ya mwaka 85 ambayo iliisha hamjafungana nafikiri, au Yanga alikuwa anaongoza goli moja.
Ilikuwa bila bila.
Ilikuwa bila bila. Mechi kavunjika, ilikuwaje? Ilikuwaje, ilivunjikaje?
Kwa sababu ile mechi anayeshinda anakuwa bingwa.
Dakika 75 ilivunjika.
Kwa hiyo ilikuwa kona. Imepigwa kona. Sasa marehemu Omar Mbopa, goalkeeper marehemu Omar,
Sale Ombopa.
Sale kitu kama hiyo, Ombopa. Karuka nafikiri na Mziba au kama sikosei Mziba au Makumbi. Sasa unajua wale walikuwa mastriker wamejaa vizuri.
Matafu
Sasa ule mpira hakuupata, na katika ile kugongana ukadondoka, kuna mtu akaunganisha. Sasa mimi nilikuwa
Aliruka na Mziba, aliruka na Mziba, Makumi ndo akamalizia.
akamalizia. Mimi nilikuwa kwenye touchline. Sasa nikautoa kwa mkono. Umeona? Sasa mimi sikuona ile action ya linesman. Refa akasema foul. Maana walivyoruka kipa na striker. Akasema huu mpira ni foul. Si maana tulimzonga. Kabla ya kusema mpira kati, Simba tukamzonga. Akasema foul. Kipa akafanywa foul. Lakini linesman akamuita. So akaenda kwa linesman. Linesman akasema hakuna foul, ni goli. Ni penalty. Simba tukasema haiwezi kupigwa penalty. Refa
Ilikuwaje? Kidogo tuelekeze vizuri hapo. Mpira umekuja, kipa amekwenda juu na Mziba, of course ndio mpira wa zamani kwa kupamiana, wanasema ruka naye ruka naye, Akampamia ukateremka. Sasa ukateremka mpira chini, Makumi ndo aliunganisha kwenye wakati amegongana, kuna tukio lolote la refari kusimamisha mchezo?
Refari alipiga firimbi ya goli, ya penalty. Sisi tukamzonga kwa sababu nimeshika.
Kwa nini penalty? Na ulishika kweli?
Na nilishika kweli.
Ilikuwaje ukashika?
Kwa sababu ule mpira ulivyokuja unaenda kwenye, si unajua tena ukiwa pale mechi ya Simba na Yanga saa nyingine concentration ina. Mimi nikawa nimeutoa kwa mkono.
Aha, kwa makusudi ili wasifunge.
Kwa maana saa nyingine unaweza ukautoa refa kuona.
Aha.
Lakini
Unajua kuna namna mbili. Kuna kufanya kwa ujanja kwamba unatumia ujanja hata kufunga kwa mkono kama goli la Maradona lile. Wewe ulifanya vile kwa makusudi, kwa ujanja.
Nikafanya ile kwa ujanja kwa sababu mpira ulikuwa umeshanizidi.
Aha.
Itakavyokuwa ulikuwa unaenda golini.
Ndio, ndio.
Sasa nikafanya labda pengine refari anaweza asione kutokana na ile vurugu pale.
Refa anaweza asione. Ndio, ndio.
Akasema penalty. Lakini tulipomzonga dakika moja ile akabadilisha maamuzi yake kuwa foul.
Goli. Foul.
Lakini linesman kumbe kaona action yote. Akamwita refa. Akamwambia ile ni penalty, hakuna foul.
Tena.
Sasa refa tena Yanga baada ya kusema foul, Yanga wakamzonga. Walipomzonga ndo akaenda kuchukua mawazo kwa linesman.
Kwa linesman.
Linesman akamwambia ile sio foul, ni penalty.
Penalty.
Sasa unajua dakika 75 akikufunga Yanga ile Yanga ile kurudi goli, au akikufunga Simba ile miaka ile kurudi goli ilikuwa ufanye kazi.
Alirudi. Ni ngumu sana.
Tukaona hapa hakuna njia na mechi ikaisha hapo hapo. Lakini wakakaa TFF siku zile FAT wakawapa Yanga wa ushindi.
Fati. Of course walistahili.
Walistahili.
Sawa sawa. Na ni mwaka huo 85 nakumbuka ndo uliitwa na timu ya taifa.
Ndio.
Kocha gani ambaye aliuheshimu uwezo wako wakati huo?
Alikuwa yule Mwingereza Hudson na marehemu msaidizi alikuwa marehemu Bendera.
Jeff Hudson, Joel Bendera.
Joy Bendera.
Aha, sasa mlikwenda Malawi kwenye mashindano
Sababu Malawi tukacheza na mashindano wana Independence ya uhuru yale walitualika.
Uhuru. Ndio, ndio.
Tukacheza mechi mbili, moja Lilongwe na ingine Mzuzu.
Matokeo yenu huko yalikuwaje?
Tulifungwa nakumbuka.
Sawa sawa.
Tulifungwa.
Na bila shaka hii national team call up yako ilifungua milango ya wewe kwenda kucheza mpira wa kulipwa.
Alafu kabla hata ya mechi ya Al Ahly nakumbuka tucheza finali na Pan Africa uwanja wa Karume. Ilikuwa kuna kombe fulani nafikiri tukawafunga Pan Africa.
Kombe la jengo.
Tukachukua kile kikombe. Sasa siku ile pale kiwanjani kulikuwa na mzee mmoja ambaye ndio mwanzilishi wa Fanja. Timu ya Fanja alikuwepo pale. Akaniona, akawaulizia huyu kijana vipi, akapewa address ya nyumbani. Kwa hiyo baada ya mechi siku ya pili akaja nyumbani.
Ndio.
Akaniambia nimeambiwa wewe ni una asili ya Kiomani, unaonaje ni ukija kucheza professional Omani? Nikasema ndo fursa imepatikana. Basi nikakubali.
Okay.
Nikakubali.
Sawa sawa. Na taratibu za kuondoka wakati huo ilikuwa mchezaji wa Tanzania kuvuka mipaka nchi hii kama hauko kwenye msafara wa timu yako ni shida.
Kweli. Siku zile baada ya ile group ya mwanzo waliondoka kina Luali, kina Bwanga, Haidari. Kipindi kile walipoondoka watu wengi kwenda UAE, Fati wakasema sasa hivi hamna mtu kwenda nje.
Ndio, ndio.
Sasa ilipokuja hizo Miaka yetu tena ilipokuja hiyo chance ikawa huwezi kuondoka, lakini tumeondoka kwa tabu.
Ndio. Ulitumia njia gani kuondoka?
Ni kama vile unasema naenda kutembea, naenda kutembea ndio tena hata hiyo labda umekuta mtu unamjua pale kakusaidia.
Ndio.
Bila hivyo ilikuwa hatuwezi kuondoka.
Na wewe ulisaidiwa na nani?
Kuna jamaa ambaye alikuwa yeye mpenzi sana wa Simba, lakini kwa sababu alijua naenda kutafuta maisha, jina lake limenitoka kidogo, yeye ndo alinisaidia.
Ndio. Uwe sasa ni wafate ama wahamiaji?
Ni mtu wa nini tu wa airport pale.
Airport. Aha, alikuhurumia. Aha, sawa sawa. Na ulipofika kule Fanja ndio ilikuwa klabu yako ya kwanza?
Kwa sababu wao ndo walinichukua.
Walikuchukua huko.
Nikifika kule ndo kipindi kile kile nao wakawa walimchukua kocha marehemu Magram.
Mwalimu Mansur Magra. Na mlikutana Watanzania wangapi wakati wa wachezaji kwenye timu ya Fanja?
Kipindi kile tuliondoka, kwanza alitangulia Hilali Hemed na Ahmed Amasha.
Hilali Hemedi na Ahmed Amasha.
Baada ya kama mwezi hatukupishana sana ndo mimi nikaenda. Alafu kipindi kile kile akaja Abdul Wakati kutoka Zanzibar.
Abdul Wakati Juma kutoka Zanzibar.
Kwa hiyo sisi ndo tulikwenda kwa pamoja.
Mlikuwa watano kwa hiyo.
Tukaanza kwanza sisi wanne, alafu mimi nilipofika kule wakaniuliza tunaweza kupata mchezaji gani, nikawa recommend marehemu Leni.
Ramadhan Leni.
Kwa hiyo akaja Leni, baada ya muda tena ndo akaja Madaraka. Kwa hiyo Fanja tukawa tuko watu kama 6 hivi kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania. I see. Na mafanikio yenu kwa hiyo timu mkiwa Watanzania wengi?
Miaka ule tumeenda tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo na cup ya Kabusi mara 3 mfululizo. Alafu tukaluzi mwaka mmoja, alafu tena tukachukua ubingwa na cup. Kwa hiyo kipindi kile si tupo, nafikiri tumechukua mara 5 ligi na mara 4 cup.
Aha. Okay. Ikawaje sasa ukahamia Oman Club wakati tayari pale Fanja ulijitengenezea mazingira mazuri ya kazi?
Kusema kweli kipindi kile president wetu ambaye alikuwa ndo kaichukua Fanja ni katika watu ambao walikuwa katika position nzuri serikalini na ni katika family ambayo inakuwa ndo kama tuseme family ambayo inaongoza nchi. Yeye kweli alijitolea hali na mali, timu ikawa imefika mbali, kwa sababu alileta baada ya muda alileta makocha kutoka Uruguay ambao walikuwa makocha wa national team ya Uruguay kipindi kile. Kwa hiyo alispend sana, ndio maana tuka win GCC Cup kwa mara ya kwanza katika history, mpaka leo haijavunjwa hiyo history.
Okay.
Sasa alipata accident ya gari akafariki, mdogo wake akachukua timu.
Ya Fanja.
Tukaenda naye, lakini tena akawa kama kidogo ame lose interest, timu ikawa ina problem ya financial. Na Omani Club ni timu ambayo ina watu wenye uwezo wao, na akawa anaijenga timu. Kwa hiyo tukatoka mimi na Zahor Salum alikuwa Malindi, na kuna wachezaji wengine wa timu zingine wakatuchukua. Tukaenda Omani Club, nikakutana na Yusuf Abed alikuwepo pale, kulikuwa na Yasin Abu Napili kutoka Coast, Innocent Haule, alafu kipindi kile wakamleta Constantine Kimanda, kwa sababu Kimanda alienda kucheza UAE.
Yusuf Abedi. Yasin Abu Nafi kutoka Costa. Innocent Chawe da. Kimanda.
Sasa UAE wakawa siku zile waruhusu kucheza foreigner only kwenye cup ya mfalme wao, lakini kwenye ligi foreigner hawachezi. Sasa Omani Club wakaenda wakamchukua yeye na striker mmoja kutoka Mali alikuwa anaitwa Keita. Unaona, kwa hiyo tukawa tumetayarisha, tukawa tena kufika pale tukawa na timu nzuri sana, kwa sababu mimi na Zahoro tumetoka Fanja. Una mtu kama Kimanda, una center half unamkumbuka huyo.
Constantine Kimanda. Namkumbuka Dar es Salaam Yanga Afrika.
Alafu una Yasin.
Yasin Napili.
Maana tulikuwa tunacheza watu watatu pale nyuma. Una Innocent na huyo striker kutoka Mali anaitwa Keita.
Kulikuwa Innocent Yaule, Keita.
Umeona, alafu Zahoro akawa anachezwa beki wa kushoto. Kwa hiyo timu pia tumeenda Amani Club, tukawa timu imekuwa nzuri, tukafika finali ya Champions League ya Asia. Tukafungwa na timu moja ya Thailand kwenye final.
Sawa sawa.
Na mwaka huo tukachukua Kabus Cup na Nadi Omani.
Sawa. Sasa kuna wakati ulivyofika pale Oman ukachukuliwa pia na timu ya taifa ya Oman wakati tayari huko ushacheza timu ya taifa ya Tanzania, ilikuwaje?
Ndio. Nilipofika pale Baada ya kucheza na Fanja mwezi au miezi miwili, kocha wa timu ya taifa alikuwa mmoja kutoka Brazil. Unaona? Sasa aliponiona moja kwa moja akasema ananitaka kwenye national team. Na wakaniuliza kama na asili ya Kiomani, kwa sababu mimi babu zangu wote wametokea kule. Basi wakaniambia maadamu una asili ya huku itakuwa rahisi, ndio nikachukuliwa national team.
Aha. Sasa na tayari kwa ushacheza timu ya taifa ya Tanzania, taratibu zinasema wakati huo?
Miaka ile kwa sababu mimi sikucheza mashindano official.
Okay.
Mimi nilienda tu hiyo friendly match za Malawi.
Za Malawi.
Tunajiandaa na challenge nafikiri.
Lakini kuna wenzako ambao walicheza mpaka AFCON, kina Ahmed Amasha, kina Hilali Hemedi.
So, unajua siku zile nafikiri haikuwa strictly kama leo hii. Siku zile kwa kila kitu mambo ya paperwork nini, hamna mtandao kama siku hizi una kwenye kompyuta una kila kitu kimekuwa connected. Ndio hiyo ilitusaidia upande mwingine.
Sawa sawa. Bado tunaendelea kuwasubiri wenzetu wa Zanzibar Marathon. Mara tu akiwa tayari basi tutaambiwa hapa ili tujiunge nao. Tumeambiwa sasa hivi makamu wa rais ndo alikuwa anatoa zawadi kwenye mbio hizo za Zanzibar Marathon. Kama wako tayari basi tujiunge nao sasa hivi tuone kinachoendelea hapo. Sawa. Kama wako tayari tu. Sawa, basi wakiwa tayari inshallah. Haya. Umecheza Oman National Team 85 hadi mwaka 95.
Ndio.
Sawa. Kutoka mwaka 85 hadi 95, si ndio?
Ndio, miaka 10 karibu.
Mashindano yapi makubwa nakumbuka umekuwa unachezea?
Kwanza kuna mashindano ya Gulf Cup yanashirikisha nchi za Gulf. Nimeshiriki mashindano inakuwa kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo nimeshiriki kama mashindano 4. Alafu nimeshiriki World Cup qualification na Asia Cup qualification, Asia qualification, Asia Cup qualification.
Kuna wakati ulikuwa nahodha wa Oman.
National team pia nilikuwa captain. Gulf Cup ya 19 kuanzia 1990 mpaka 94 nilikuwa captain wa timu ya taifa.
Sawa, kuna jamaa mmoja kaandika waraka hapa. Huyu unaitwa Maskat Mbaruk. Na huyu naye ni Mwarabu wa Kondoa. Sasa mwaka 85 katika mechi ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Yanga iliyofanyika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, ambayo ilikuwa inatoa ubingwa kwa timu zote mbili. Simba ikihitaji sare awe bingwa na Yanga ikihitaji ushindi awe bingwa. Zikawa zibaki dakika 5 na 65 ni 15. Pambano kumalizika kwa bao kusema bila bila, Simba ikitoa ubingwa. Yanga wanafanya shambulizi la nguvu langoni mwa Simba katika kati za kuokoa mabeki wa Simba Talib Hilal unamgonga mpira mkononi na mwamuzi Taji Bakari kutoka Tanga anaamuru penati kuelekea Simba. Hapo ndipo ilipoanza mzozo baina ya Simba kugombea penati na mwamuzi Taji Bakari. Mwanzo anakubaliana na Simba, Yanga nao wakagoma, wanataka maamuzi ya mwanzo ya penati. Mwamuzi akaamuru penati tena, na hapa akabaki na msimamo wa penati. Simba akaendelea na mgomo na mwamuzi akasubia dakika zake zilipotimia akamaliza mpira. Baada ya siku mbili Fati chini ya mwenyekiti wa El Maamri marehemu wakatoa uamuzi wa kuwapa Yanga pointi 2 na goli 2 na hatimaye Yanga wakatangaza kuwa mabingwa mwaka 85.
Mama.
Vikosi vikiwa na baadhi ya nyota kama Omar Saleh Ombopa, Kiwelo Musa, Athman Maulidi Bigman, Tobias Nkoma na wengineo kwa Simba. Kwa Yanga Hassan ilikuwa Isaka Hassan Chuku, Mwidini Cheupe, Rashid Idi Chama, Abedi Mziba na wengineo. Huyu jamaa Maskat Mbaruku ni Mwarabu wa Singi wa Kondoa mwingine huyu. Ni mtazamaji mzuri sana wa Sports AM na kumbukumbu nzuri sana.
Ndio.
Tunashukuru sana Maskat Mbaruku kwa ujumbe huu, lakini pia kuna mtu mwingine ameandika ujumbe anaitwa alikuja na Yusuf Abeidi Twalibu, umemsahau kumtaja Yusuf Abeid, umemsikia bwana? Kaka, kumbukumbu zangu Twalibu, Yusuf Abeidi, Amasha na kama sikosea na Hilal Hemedi walipata timu Oman na baadaye wakapewa uraia wa Oman. Twalibu, unajisikiaje pale unapotaka kurudi Tanzania unalazimika kurudi katika nchi yako ya asili na inakulazimu upate kibali, yani visa? Isa lake bwana wewe. Linajibika hili kweli?
Sawa, nashukuru sana. Wakati maswali mengine kwa ajili ya kuonyesha kwamba watu wako na sisi. Sawa, Zanzibar Marathon wakiwa tayari bwana, wewe walete tu hewani hapo nitawaona. Zamani mawasiliano si mazuri huku, najaribu huku nyinyi mnanisikia mimi siwasikii vizuri huku. Sawa. Twalib, umecheza pale Oman kwa ujumla miaka 85 hadi unakuja kustafu mwaka 97.
Ndio.
Unadhani huku unamwekeza muda mrefu kuliko Tanzania.
Ndio.
Mafanikio yako makubwa ni yapi kule?
Mafanikio makubwa ni kuwin Gulf Cup na Fanja na kufika finali ya Champions League ya Asia na Omani Club, na pia national team hatukufika mbali sana, lakini tumefika hatua za mbele kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, nakumbuka mwaka 2003 ulisaidia Simba kuitoa Zamalek katika ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Kwanza Simba walikuona wapi baada ya muda mrefu? Walikuona wapi?
Kwa sababu mawasiliano yapo mimi na Simba, na kila mara nilikuwa nakuja likizo, nikija na kwa siku zile bado nacheza, naenda kufanya mazoezi. Kuna kipindi nilishiriki hata Nyerere Cup Dodoma finali, wakati Hafif alikuwa kocha, Hassan Hafif.
Ulikuwa kocha mwaka 93.
Tukachukua nafikiri ubingwa Dodoma pale mashindano ya Nyerere Cup.
Okay.
Unaona? Sasa mawasiliano yalikuwa yapo. Ni kila nikija likizo lazima niende kutembelea mazoezi, nafanya nao mazoezi. Alafu kipindi kile mimi nikawa nimeenda kusomea ukocha, kuchukua pro license Ujerumani. Na pia Musle, mmoja katika Friend of Simba.
Friends of Simba. Yule sio Friends of Simba, Musleh Ruwei bwana.
Sasa hivi ni
Wale ni Simba kweli kweli, wale ni Sunderland wale. Sababu familia wale ya kina Ruwei ndo ambao walisaidia Simba tangu miaka 70 ile.
Mzee Ruwei ndo alikuwa yule mzee, Mungu ampe afya njema, yuko Oman.
Yuko Oman.
Yeye nakumbuka ndo alikuwa mfadhili wetu wa majezi.
Si mzee Ruwei.
Haya majezi tulikuwa tunachezea Simba na viatu, yeye ndo alikuwa anatuletea kutoka Oman.
Kwanza zinaitwaje zile kampuni zao, zile kampuni yao? Walikuwa Salama Travel.
Salama Travel iko pale Kisutu pale, kama unaenda KT kwenye kona. Yeye ndo sana alikuwa anatusaidia kwenye mpango mambo ya vifaa, majezi, viatu.
Wale tangu miaka 70 wale.
Kwa yule mzee ndo yani wafadhili wa mwanzo wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kitu kama hicho Simba lazima wawakumbuke watu kama hao.
Kwa hiyo kusema yeye Musleh mtoto wa mzee Ruwei kwamba yups ni Saleh Ruwei, sio?
Ruei. Babao ni mzee Saleh Ruei.
Saleh Ruwei ni mtoto wa mzee Saleh Ruwei kwamba yupo kwenye Friends of Simba ni sawa, lakini Ruwei family wale ni Simba Sunderland wale.
Simba toka zamani, unaona. Sasa wakani contact sababu mi wakati nimemaliza kucheza, kabla hata sijamaliza mi nikawa nimeanza kuingia kozi za coaching. Unaona? Hata nipo na Diomani nacheza lakini ni assistant coach. Unaona? Nikawa nimeingia kozi, ninachukua license C, B, nikachukua na A. Unaona? Na kuna kipindi nikawa nimeshika timu ya Omani kwenye mashindano ya Gulf. Kocha aliugua ghafla, alikuwa na kocha kutoka Serbia au huku Europe ya Mashariki. Ikabidi asafiri. Sasa mechi tatu za mwisho mimi nikawa nimechukua timu. 2003 mimi nikawa nimeenda kumalizia Pro License Ujerumani. Na wao wakawa na mechi na Zamalek. Ndio wakani contact kwamba bana, tunahitajia msaada wako. Nikamwambia bahati nzuri kwamba nikimaliza tuna time kama wiki 2 au siku 10 kabla ya mechi. Kwa hiyo mimi nilipotoka Ujerumani nikaja direct hapa Tanzania. Timu ilikuwa Zanzibar, nimeshuka nikaenda Zanzibar tukafanya mazoezi. Alafu tukaja hapa labda siku 2-3 kabla ya mechi. Kwa hiyo kusema kweli niliyopata kwenye kozi ile pia yalisaidia sana mimi kuyaleta kwenye timu na tukafanya vizuri.
Mlishinda goli 1-0 hapa.
Bola, goli lilofunga nafikiri na Gabriel.
Gabriel Emmanuel. Marudiano na mlienda Oman.
Ilikuwa 1-0. Baada ya mechi tu nikaomba viongozi tuipeleke timu Oman, kwa sababu unajua mazingira hapa siku zile viwanja havikuwa katika hadhi nzuri.
Kwanza Havikuwa vizuri.
Tukaenda Oman tukakaa kama siku 10 nafikiri. Tukafanya mazoezi mazuri.
Ndio wakati ule kwa mechi kila baada ya wiki 2 marudiano.
Ndo kutoka pale tukaenda moja kwa moja Egypt. Wakatufunga goli 1 lakini tukawatoa kwa penalty.
Kocha wa Simba alikuwa ni marehemu James Agresiana. Alikupa ushirikiano mzuri.
Ndio.
Alinipa ushirikiano, lakini vibaya kumsema marehemu, lakini ukweli lazima useme ukweli pia.
Lakini si vibaya kusema ukweli.
Hakupendezewa mimi kuja nafikiri, kwa sababu unajua ukishakuwa pale alafu kaletewa mtu, unaona? Lakini mimi sikuja kama moja kwa moja, mimi nimekuja kuongeza nguvu kwenye timu.
Ndio. Nguvu na maarifa pia na uzoefu wako.
Kuna uzoefu kwenye timu. Kwa hiyo tukafanya, tulishirikiana sababu ilibidi lazima tushirikiane, otherwise bila hiyo isingefanyika kitu. Unaona?
Ilikuwaje? Hakufurahia lakini mnakwenda kwenye field pamoja. Ilikuwaje sasa kwenye maeneo ya kazi?
Unajua mtu hawezi kukuambia, sometimes action speak louder than
Ndio, ni kweli, ndio.
maneno, sawa.
Matendo yanaongea kuliko maneno.
Kwa hiyo unahisi ile ushirikiano, kila nikijaribu kuwa karibu naye anipe mawazo, saa ingine inakuwa kidogo kama ana sita sita. Lakini uzuri kwamba mi timu nilikuwa naijua, naifuatilia. Basi nikasema maada mimi nimekuja hapa kwa nia moja ya kusaidia timu kwa yani faida ya klabu ya Simba. Nikafanya kile ninachoweza, kwa sababu pia viongozi walimwambia kuwa huyu tumekuletea mtu ambaye ana ujuzi zaidi akusaidie. Sisi wote hapa tumekuja kwa nia moja. Kwa hiyo nikajitahidi tulivyoweza, tuka plan game tulivyoweza, na Mungu akatujalia.
Sawa sawa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kenny Mwaisabula. Huyu alikuwa mchezaji wakati alikuwa anafanya kazi Mwadui nafikiri ya Shinyanga. Alikuwa anasema alikuwepo 85 pale Kirumba, mnashinda 2-1. Anasema ulipiga mkoba mechi na Nile Ali. Muani alikuwepo Big Man, Tobias Nkoma, Ramadhan Leni.
Kiwele.
Hatari mwenye kumalizia hatari. Najua watu wa mjini ya mzazi. Mzazi anakuambia hatari. Na kweli hatari. Athmani Maulidi Big Man alikuwa mtu mwenye mwili mkubwa.
Alikuwa mtu wa kazi.
Tobias Nkoma na Twalib Ali center back. Ramadhan Leni Teofilo Obega alikuwa anaitwa. Wewe kwa Teofilo Obega Ramadhan Leni bwana.
Oh. Masha Mungu amrehemu.
Tukiwaambia kina Kunambi hivi, Kunambi bwana, watu walikuwa zamani. Zamani ulikuwa una haja ya kufuata mtu sijui Kongo nini, afu watu wengine wanafuata Kongo ndo wale wa jana wale.
Una. Siku zile kusema kweli tofauti ni kwamba sisi
Hebu niambie kwanza, hebu angalia ile Yanga ilikuwa inacheza jana pale. Wote wametoka sijui wapi. Kuna Ramadhan Leni pale. Kuna ambiaje niambie baada kuna Ramadhan Leni pale. Kwa hata huyo MVP anamfikia Ramadhan Leni.
bana, mimi nikwambie ukweli, sio Yanga tu, hata
Sisi tunawaambiaga watoto jamani, sisi watu tulikuwa nao zamani, watu walikuwa wanajua mpira nchi.
zamani kusema kweli ile quality ilikuwepo, sema pesa ilikuwa hamna na
Kuna ambile waje niambie katika ile timu Yanga ama kuna Ramadhan Leni ile, Teofilo Abega.
bega hamna.
Yule mtu hakuwa na kifua, alikuwa na mbuyu.
Mungu alimjalia amrehemu.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Sawa, Twalibu, tuendelee. Naona producer director wangu Nyanda ananiambia nikimbie kimbie, kuna ujumbe wa matangazo mengi sana studio anatusubiri. Sawa. Ukawasaidia Simba mkaitoa Zamalek, sawa.
Tukaingia group stage.
Na group stage, sawa. Na baadaye ulirudi tena mwaka 2007.
Mwaka ule ule nikaenda nao kwenye group stage, kwa sababu mechi ya kwanza ya Nigeria mimi nilikuwa sipo, nimeenda hivyo hivyo Korea
Kwenye makundi, kwenye group stage nakumbuka. Ndio kwenye mafunzo.
kwenye refresher ya pro license. Kwa mechi ya Nigeria wakafungwa 3 nafikiri na Enyimba.
Ndio. 3-0.
Mimi sikuwepo, lakini mechi ya hapa tukaja hapa na ASEC, mimi nikawa nimesharudi, tukawafunga hapa.
Na ASEC. Pawasa.
Alafu tukacheza na Ismailia tukadraw.
Bila bila.
Ingawa tulinyimwa goli la halali ikawa bila bila.
Alifunga Ulimboka eh?
Alafu tukaenda kucheza na Ismailia kwao wakatufunga 2-1.
Ismailia kule kwao. 2-1.
Alafu tukaenda kucheza na ASEC wakatufunga pia kwao.
Kabla ya hapo mlikwenda kwa Enyimba mkafungwa 2-1.
Na Enyimba. Enyimba ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya ufunguzi.
Mna ASEC mlifungwa 4-3.
Kule kwao.
Lakini kabla ya hapo mlirudi hapa nyumbani mkarudiana na Enyimba 2-1.
Tukawafunga.
Ushakumbuka hiyo mechi?
Ndio hiyo nimewafunga Ivory Coast.
Kwa mechi ya mwisho kabisa ndo mkaenda Ivory Coast. Ile mechi mlidhulumiwa ile 4-3.
Ndio mechi zote hizo baada ukiondoa ile ya mwanzo waliofungwa Nigeria, zilizobaki zote mimi nilikuwa na timu.
Aisee, ilikuwaje unafanya kazi na mtu akupe ushirikiano? Mechi nyingi sana hizo.
Lakini kwa sababu mimi nimekuja pale baada ya ile kuwatoa Zamalek, nikamwambia Kasim Dewji ndo alikuwa katibu mkuu. Nikamwambia sikiliza, sasa hivi nipe contract. Ukinipa contract kila mtu ataheshimu kazi yake na ushirikiano utakuwepo. Na kweli wakamuita wakamwambia, bwana, tunaleta technical advisor Maana nikamwambia msiniandike kama head coach, tumpe heshima yake.
Mshauri wa ufundi.
Mimi niwe kama mshauri wa ufundi. Akakubali, wakamwelefahamisha, akakubali, nikapewa contract.
Kwenye group stage hapo.
Na ligi, kwa sababu ilikuwa group stage inaendelea na ligi inaendelea.
Na ligi inaendelea. Ndio.
Basi tena tukakubaliana, ikawa kila kitu kimekuwa clear.
Sawa. Ulirudi tena mwaka 2007.
Saba, ndogo Morogoro.
Kwenye ligi ndogo Morogoro. Ile ligi ndogo ndo mlikwenda mpaka finali mnacheza na Yanga.
Finali na Yanga ndio.
Yanga goli alifunga Said Maulidi kwa penalti ya kusawazisha, goli ndo akafunga Moses Odhiambo mwenye rasta, wakati huo yuko Simba.
Sisi akafunga Mkenya yule mwenye rasta.
Kwenye penalti Said Maulidi huyo ndo akosa penalti, si ndio?
Ndio.
Ukachukua ubingwa.
Na sisi alikosa Mrwanda, Dani Mrwanda penalty ya mwisho.
Dani Mrwanda penalti ya mwisho, lakini mkaenda mkaongeza zile moja moja.
Nafikiri Boban alifunga au alikuwa kama sikosei Haruna Moshi kama sikosei. Walikosa wao, sisi tukafunga.
Bwana, kuna breaking news bwana.
Ndio.
Tafadhali ngoja nisome. Sekretariati ya Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujishughulisha na shughuli za mpira wa miguu kwenye matukio ya aina yote, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Hersi amefungulia mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 18(1) ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, sekretarieti ilimwandikia barua Mhandisi Hersi kuhakikisha kwamba klabu yake inaheshimu maamuzi hayo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Hii ni breaking news. Guess what next? Rais wa Yanga amekwisha kwa kamati ya maadili. Bwana, hizi mamlaka zipo dunia nzima hizi.
Zipo kweli.
Sawa. Nilikuwa nawapa tu breaking news mtazamaji hapo ulipo. Mheshimiwa Engineer Hersi, rais wa klabu, anakwenda maadili. Sawa. Haya tuishie hapo. Tuendelee mahojiano yetu basi.
Ndio.
Ya mengine.
Sawa.
Sawa. 2007 unachukua ubingwa, unawapa ubingwa Simba, unaifunga Yanga.
Ubingwa na Simba. Ndio.
Hii bila shaka ilipoza machungu ya ile ulivyoikosesha ubingwa mwaka 85.
Ile ilikuwa nzuri kwa sababu mimi kwa upande wangu kuchukua ubingwa wa Tanzania na kumfunga tena Yanga ilikuwa ni faraja.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu timu umechezea afu leo unarudi unakuwa kocha unaleta result kama hiyo. Ni kweli nilifarajika, na kama utakumbuka asubuhi, kwa sababu sisi tuliweka camp Kibaha, pale Kibaha walikuwa na Njueni.
Njueni.
Siku ya mechi tumeondoka asubuhi, nikapata ajali ya klabu Mark II nafikiri.
Umepata ajali. Iko Mark 2 yako ya GX100. Gari gani ni kuwa GX100? Ndio zinaingia ingia.
Kwa hiyo nikapata accident alhamdulillah, lakini sikuumia sana.
Mwenyezi Mungu alikunusuru
Nilipotoka hospitali nikaenda moja kwa moja na klabu.
uwanjani.
Kwa hiyo
Kumbuka ile story ya rafiki yangu Sali Ali ndo aliripoti ile story. Nafikiri mlikuwa naye kwenye gari, mlikuwa naye njia moja.
watu wengi walikuwa wanatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro.
Wanakwenda mida ile asubuhi. Akamwambia katuba story asubuhi, tulikuwa naye yuko Mgeti ya Dimba na bingwa.
Mapema mapema tu pale
Bwana kocha Talibu kapata ajali bwana huko.
kwenye karibu na gereza na wanaita nini pale kabla
Baada ya Chalinze.
kuna nani ya magereza au nini pale area ile, sio mbali na Morogoro mjini.
Ndio nafahamu kaka, karibu naingia Morogoro kabisa. Sawa Twalibu, hebu niambie kitu kimoja. Kunambi ameniandikia ujumbe, anataka kuniambia nini? Kunambi, Kunambi. Mimi nakuuliza kuhusu Teofila Bega. Hilali alinawa mpira na wananchi Simba wakasusia, refa akamaliza mapambano, Elmamia kwa hapo wananchi ndo. Hii tushaisema. Yaani yako anasemea hapa. Lakini ukumbuke hapa ubingwa Simba hiyo, mbona ukumbuki? Sawa. Talibu, kuna mechi nyingine ipigwa Morogoro pale, sikumbuki kama ukuhusika kama ulihusika. Ilikuwa ni Simba na Yanga mwaka sijui 2007 ile ile. Ni 2007 ilikuwa hii mechi ilikuwa Oktoba, ligi ndogo ilikuwa Julai. Oktoba 24, 2007. Yanga tayari wana Manji. Wakafungwa 1-0, anafungwa Ulimboka. Ulikuwepo? Hiyo haukuwepo, haukuwa wewe?
Nilikuwa baada ya hiyo ligi mimi nikaondoka tena.
Sawa sawa. Sawa. Sasa hivi umejikita zaidi kwenye beach soccer kwa sababu gani?
Ndio. Mwaka 2008 kulikuwa na mashindano yameanzishwa ya Asia ya Beach Games.
Ndio.
Yanahusisha mechi zote zinazohusu beach. Unaona?
Sasa Omani tukaambiwa tushiriki. President akaniita akaniambia, bwana, lazima tushiriki kwa sababu imetoka kwenye Olympic Committee. Ni kama vile Olympic ya beach. Kwa hiyo labda kwa experience yako Unaweza kusaidia.
unaweza kutusaidia.
Kamwambia sio mbaya. Na sisi tunacheza always jioni kule beach, wachezaji wa zamani. Basi nikaanzisha timu, nikachukua wachezaji ambao kidogo wana experience ya zamani. Lakini hapo tumeanza zero, sijui hata sheria zinasema nini.
Ndio.
Na rafiki yangu Imarati Dubai pale nikampigia simu, yeye ni mchaji wa beach soccer. Akaniambia tutawa invite mje mcheze friendly match na sisi kwa sababu wao Imarati wameanza kabla yetu. Basi tukaenda tumeenda kucheza, lakini hatuna idea yote beach soccer inachezwa vipi.
Ndio.
Mechi ya kwanza wakatufunga goli 8-2 nakumbuka. Lakini hiyo mechi tukajifunza mambo ambayo hatukuwa hatuyajui. Mechi ya pili wakatufunga 5-3. Lakini different kubwa sana kutoka mechi ya kwanza mpaka ya pili, kwa sababu tulikuwa tunaongoza mpaka baada ya dakika 2 za mwisho wakafunga goli 2 kwa mistake zetu. Unaona? Basi toka hapo ikawa tumeenda vizuri. Mashindano yalikuwa mwezi wa 10 au wa 11 mwaka huo 2008. Kwanza tukashiriki mashindano ya Kiarabu Egypt, tukatokea 4 mwezi wa 7. Kwenda kwenye hizo beach games mwezi wa 11, wa 10, wa 11 tukawa mabingwa. Kwa hiyo pale sasa kuanzia siku hiyo tena wakaniambia bora uendelee kwa sababu tunaona future iko huku.
Iko vizuri.
Timu yetu tumeweza kuchukua ubingwa kwa muda mfupi. Basi tukaendelea mashindano yanayofuata, tuka host pale Omani. Tukatokea wa pili. Tuka host World Cup qualification, tuka qualify kwenda World Cup. Kwa hiyo ndo toka time hiyo nikawa nimejikita kwenye beach soccer, na pia nikachaguliwa kuwa mkufunzi 2008. Tukaenda kwenye masemina ya wakufunzi. So kuanzia 2008 mpaka leo mimi ni mkufunzi wa FIFA na AFC. Kwa hiyo beach soccer kwa Omani tumefika mbali kwa sababu mara 4 tumeshaenda World Cup.
Sawa sawa.
Tumeshaenda World Cup mara 4.
Na umekuwa unakuja kutusaidia na sisi Tanzania mara nyingi kwenye mashindano yetu unakuja kutusaidia.
Nimekuja mara moja nikawapa workshop makocha nikawasaidia pia. Kuna Copa Dar es Salaam nilikuja mara moja. Na sasa hivi wameniomba kwenye hizi qualifications za Wanaita BAFCON.
AFCON. BAFCON, Beach Soccer AFCON.
BAFCON, Na leo tuna mechi na Malawi ya marudiano inshallah. Tumejitayarisha vizuri.
Kule Malawi ulikuwepo, tulifungwa 3-2.
3-2.
Vipi tutawafunga leo hapa jioni?
Inshallah kwa maandalizi tuliojiandaa upande wa ufundi tuko tayari.
Sawa.
Inshallah.
Sawa sawa. Tunakaribia kumaliza hapa, tunakwenda kwenye kuangalia picha, baada hapo tutakwenda kwenye mapumziko ili kujiandaa na hatua zinazofuata. Talibu, niambie, kwa nini wachezaji wa Tanzania sasa hivi hawako Oman kama miaka yenu nyinyi?
Kwa sababu miaka yetu tulikuwa wachezaji tukienda kule ni quality, tulikuwa kweli quality players. Na mpira wa Oman kadiri unavyoendelea wanajaribu kutafuta wachezaji ambao wako better. Ndio maana siku hizi timu nyingi wanachukua wachezaji kutoka Afrika Magharibi au pia Europe. Wachezaji wengi wa Europe sasa hivi wanakuja kucheza Oman. Nafikiri hiyo ndio imekuwa sababu.
Sawa, tuangalie kumbukumbu ya picha. Director Nyanda ananikimbiza kimbiza kweli kweli. Alafu tutaagana hapa. Kumbukumbu ya picha za Talib Hilal, tuanze na picha namba 1. Atuhadithia hapa yeye mwenyewe. Picha ipi ilihusika na nini? Naam, picha namba 1 naona ameweka kwenye screen kule. Ikija huko ndo vizuri sawa.
Ile picha imekuja hapa sasa tayari.
Hii
Hebu tuambie kuanzia kwa refari huyu ni nani? Manyoto Ndimbo.
Hawa wazee wangu hata siwakumbuki wengine. Sasa
Huyu refari rafiki yangu huyu. Huyu refa alikuwa Yanga huyu. Maana
na huyu hapa marehemu Omar Saleh, Musa Kiwelu, Amri Ibrahim pia nimesahau kumtaja, tulikuwa naye.
refa lazima atakuwa alikuwa Yanga tu. Omari Saleh Mbopa, Musa Kiwelu, Amri Ibrahimu midfield Kisheti.
Sasa ukitizama hizi, unaona hizi jezi mzee Ruea alitusponsor.
Afro hiyo si mchezo. Mzee Ruei ndio.
Sasa unaona hii Simba alipoenda Brazil. Yaani kipindi hichi tulikuwa kweli tuna yaani hata paka jezi tuna chomeka chomeka. Sasa huku hizi zingine na huyu kavaa ingine.
Ndio, sawa sawa.
So unaona.
Haya, urefari lazima nimjue alikuwa nani.
Sana.
Kama yuko ambaye anamjua urefari tafadhali, Janda bwana, Janda punguza bwana uyanga wako bwana.
Sasa hii
Kama yupo anayemjua urefari tafadhali bwana atuambie bwana, na hamu ya kumjua urefari huyu.
lazima umtafute. Lazima umtafute.
Huyu alikuwa refari wa kanda ya katikati huyu. Hii mechi ni uwanja wa taifa, uwanja wa Shamba la Bibi.
Wa taifa wa zamani.
Urefa mtoto wa mjini msela kweli kweli.
85.
Gani msela hivi? Sawa. Ogopa bwana, super hapo umri umeendaenda kidogo.
Omar Said. Hapo tena ndo mwisho mwisho anaendea mwisho mwisho.
Sawa. Tena nyingine.
Sasa hii ndio nakwambia Nyerere Cup.
Nyerere Cup
Huyu Muhsin nafikiri team manager.
Musin Babu.
Huko alikuwa Afif kocha.
Hassan Afifu.
Huyu nafikiri Mwangata.
Mwangata ndio.
Hapo kuna Jamhuri niko mimi.
Jamhuri Musa huyo. Talib Hilali, Bakari Idi, marehemu Leni, Edward Chumila marehemu.
Huku beki Marehemu Leni, Edward marehemu Gaga.
Hapana, huyo sio Gaga, huyo alikuwa anaitwa Hassan Banda.
Hassan Banda. Hapa Mavumbi.
Makenzi Ramadhani, huyu Makenzi goalkeeper.
Kuna Mavumbi.
Mavumbi Omari,
Huyu Mateleka Selemani nafikiri.
Selemani Matereka, Huyo ni Halfan Ngasa, Idi Suleiman Nyigu, Method Mogela marehemu, Bol Jagla.
Huyu Ngasa. Huyu Idi Mogela, Method Malota na
Huko mwisho sijamuona vizuri, ngoja niinuke hapa nimwangalie mwisho nani. Wala hii ndio miaka yetu ya mpira bwana. Bwana mimi sioni vizuri. Simuoni vizuri huyo. Kuna mchezaji mmoja ngoja. Atanitumia ujumbe kunambia naona vizuri pale kwa kuliko sisi. Twende nyingine ataniambia wa mwisho. Lakini tumewataja wote hapo. Hiyo ni timu ya Oman.
Hii ni national team ya Omani.
Wewe na nani na nani hapo?
Mimi niko hapa, huyu Mwomani na huyu Mwomani. Hao wachezaji wa kule kule Omani.
Muomani. Sawa sawa. Mwingine twende nyingine.
Na hii pia ndo national team ya Omani.
Bwana, kama World Cup hii.
90 ilikuwa Gulf.
Yule goalkeeper wa Afrika Yusuf Abedi.
Yusuf Abed, Hilal Ahmed, mimi, hao wawili Omani.
Ali Hemedi, Talib Hilali.
Huyu kijana alikuwa mtu wa Mombasa, Ahmed Khamis, hawa wa Omani, na huyu Razahur Salum alikuwa Malindi.
Na huyu alikuwa maliza Yerusalemu.
Na hawa Omani.
Okay. Twende.
Hii ilikuwa Gulf Cup 1990 Kuwait. Baada tu ya hii Gulf, baada ya mwezi ndo Saddam akavamia Kuwait. Na mimi ndo nilikuwa captain wa team.
Ni captain wa timu. Twende nyingine.
Hii ni Simba.
Bwana, hii Simba hii.
Sasa hapa kuna story nzuri nataka niwape wana Simba
Wape watazamaji.
waifahamu. Kabla hii picha tupo hapa tunaenda kucheza na Coastal Union League Tanga.
Simba hao.
Wa Simba. Hapa timu ilikuwa imegawanyika magrupu mawili. Kuna kempu tulikuwa Kitomondo na kuna kempu ilikuwa inakaa Sinza. Kwa nini kempu mbili? Kuna jamaa alikuwa anaitwa Brush.
Hassan Brush.
Alitaka kuichukua timu, akawavamia timu wakati kuna viongozi waliochaguliwa na wanachama, Mzee Majid Seif mwenyekiti, alafu kulikuwa na Ngonya marehemu katibu mkuu, kulikuwa na Mwakingiri na katibu mwenezi, kulikuwa na mzee Chama Chama vice president na chairman.
Kuiteka timu. Mjomba wako. Jimmy David Ngonya marehemu.
Wale walikuwa uongozi umechaguliwa na wanachama. Sasa huyo jamaa kwa sababu alikuwa amepata pesa kidogo, akataka aingie kwa nguvu kwenye klabu, aiteke klabu. Akawa sasa anawarubuni wachezaji. Unaona, anawarubuni wachezaji, anawapa pesa ili wamfuate yeye.
Wamfuate
Sasa sisi tukasema haiwezekani, sababu sisi tunajua uongozi ambao wamechaguliwa na wanachama.
ni wa mzee Majid Seif.
Kwa hiyo kempu ambayo tulikuwa kule nilikuwa mimi, huyu Moses,
Mzee Mkandawile.
alafu Matereka, huyu Mogela, huyu Sande Jumu, marehemu Leni, Ibrahim Marekano, marehemu nafikiri, Toa Hamidu, Daud Salum, unaona?
Mogela namuona hapo. Mogela huyu hapa. Ni Mwazamani Mogela. Afsande Juma. Marehemu Leni. Adam Sabu namuona hapo.
Sabu hapa yupo.
Sabu alikuwa anacheza Simba wakati huo?
Ndo alikuwa anamalizia tena. Alafu nyuma kuna Mwitu, Isaka Mwitu. Nafikiri kuna jamaa huyu Selemani, jina la pili sikumbuki, Kiwelu, Tobias, unaona, alafu huko hata simuoni vizuri.
Sawa sawa. Tupe story.
Unaona sasa Timu ikawa tuko kempu mbili. Ni kwa kempu ya huku ni sisi vijana vijana ambao ndio tulikuwa vijana kina Leni, ni kwa magolikipa wote tulikuwa Kitomondo.
Magolikipa wote alikuwa Kitomondo.
Omari na Moses. Alafu nilikuwa mimi, Toa Hamidu, Selemani, Mwitu, wote yani vijana vijana ambao ndio tunasema vijana, tulikuwa upande wa viongozi waliochaguliwa.
Yaani staff ya ulinzi yote ilikuwa huko Kitomondo.
Na hao ma giant walikuwa upande wa brush kwa sababu alikuwa anawarubuni kwa mapesa na nini. Sasa hii siku ya mwisho viongozi wakatuita. Wakasema jamani, tuna mechi na Coast ya ligi. Kwa hiyo nyie nendeni mkacheze mechi. Haya mambo ya mgogoro tuachieni sisi. Sasa hapa ndo tumejumuika tunaenda kucheza na Coast Tanga. Ndo kisa cha picha hii.
Sawa. Sasa tulikuwa tuna maswali mawili. Kwanza ni kuhusu referee.
Yeah.
Yule referee bwana, kuna mtu kaniandikia message hapa anasema alikuwa anaitwa Nyamwela wa Morogoro.
Wa Morogoro.
Refa Nyamwela wa Morogoro. Na nikakuuliza kuhusu Abucha ambaye tumuone vizuri nani? Kwa mtu mmoja Mudi Sebene amenitumia sababu la mwisho ni Isa Kihange. Isa Kihange.
Marehemu alitoka CBA.
Sasa tushapata jibu. Twende nyingine. Twende nyingine, tunakushukuru Mudi Sebene.
Hii national team ya Oman.
National team ya Oman.
Hapa tulikuwa
Watanzania wangapi hapo?
niko mimi, Abdalla Juma, Abdul Wakati.
Abdul Wakati Juma.
Na Hilal Hemedi nafikiri yuko somewhere hapo.
Sasa tena nyingine.
Muone. Hii ndo Fanja.
Fanja bwana, Teofila Bega huyu.
Sasa marehemu Leni na mimi, Hilal Hemed, Abdul Wakati na Zahor.
Da. Na ule Mzanzibari yule.
Zahor Malindi, alikuwa Malindi.
Washiki nyomi hiyo rafiki yangu. Miaka hiyo watu wamejaa. Wapi hapa alikuwa?
Hiyo Omani pale Muscat. Kabus Cup ilikuwa final.
Kabus Cup finali.
Na tukachukua ubingwa hapo.
Basket limemiminika hapo. Sawa, twende nyingine. Hiyo hiyo ni Fanja pia.
Na hii pia Fanja, hii Madaraka, kwa sababu Madaraka alikuja na sisi.
Madaraka naye alikuja baadaye, Babu Mada namuona, marehemu Leni.
Marehemu Leni, Na hao jamaa wa kule wengine.
Sawa sawa. Twende nyingine.
Hii waziri mkuu ndio leo nilikwambia.
Waziri Mkuu Dodoma, yeye haionekani hata vizuri. Unaweza kumuona yote hapo?
Hapa kuna huyu Kondoa goalkeeper.
Kondoa.
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Benito, left back.
Benito,
Niko mimi, Omari Abbas, huyu Isa, alafu Soma Lusako, Huyu Usi, huyu Omari Abbas nafikiri, na huyu Abbas mmoja mtu wa Kigoma, Mwenda Maka Sebastian, na huyu Kajanja.
Omar Abbas, Isa, Mwalusako wa mwisho kabisa kulia. Omar, Kajanje. Mwalusako wa mwisho kabisa amekatwa kipande kidogo.
Mwalusako huyu hapa. Alafu hapa chini nafikiri kulikuwa na Profesa Madundo.
Madundo Mtambo. Tena nyingine. Nafikiri zimeisha nafikiri. Hiyo ni Simba sasa hiyo 2003 hiyo.
Hii sasa ndio ile Simba ya Zamalek.
Bwana, huu ndo mziki bwana wa Simba bwana.
Unaona? Hapa ndo tulipomtoa Zamalek.
Bwana.
Huyu coach Yusuf nilikuwa naye, makipa na mimi.
Yusuf Abedi kocha makipa.
Sasa tukianzia huku, huyu Betwel,
Tuanzie hapa kwa Patrick Betwel. Tena hii timu kasoma soma pale mwisho, pale mwisho nani kocha? Soma mwisho wa screen, mwisho wa screen. Nyuma ya kiti chako ndio na hii. Hii timu hii kuna haja sana kuweka sawa. Kila siku tunamsahau Patrick Betwel Mmasai.
Kweli, Patrick,
Tunatajaga watu tunamsahau kwa sababu kuna lineup atokee kwenye lineup nyingi. Patrick Betwel, Sevan Matola, Gabriel, Marehemu Christopher Alex, Faruk Ramadhani, Madaraka Selemani, huyo Majuto, sio Majuto huyo?
Gabriel, huyu Christopher, Madaraka. Machupa huyo.
Huyo Machupa eh?
Nafikiri.
Huyo sio Machupa huyo.
Sio Machupa huyo.
Hapana, Machupa ni huyo hapa. Huyo alikuwa nani sijui bwana huyo.
Huyu Banka huyu, sio Banka.
Alikuwa wala Abanka yupo Simba hiyo.
Yupo.
Mtu mmoja kwa Majuto nafikiri Majuto.
Alafu huyu nani huyu?
Rubigisa.
Lubigisa.
Rubigisa eh.
Amri Said Swed.
Amri Saidi, Yusuf Macho.
Huyu sio Said Swed.
Yusuf Macho huyo.
Huyu Macho. Kule kuna Waso, Waso Kasonzo.
Twalib Hilal, Yusuf Abedi, Ramadhani Waso, Primus Kasonzo. Amani Mbaruku, Boniface Pawasa, Steven Mapunda Garincha. Bwana Simba Day mangapi kesho kutwa eh?
Kesho, kesho.
Sawa sawa. Ahmed Ali yuko hapa. Twende nyingine. Imezimeisha nafikiri. Sawa Twalib, nakushukuru bwana. Kaa kwenye kita. Naam, nilikuwa na Talib Hilal tangu saa 2 asubuhi. Director Nyanda ananiambia bwana maliza kipindi, lakini mambo hayamaliziki haraka haraka kama anavyofikiria. Na message ni nyingi zinaingia. Huyo refari alikuwa Nyamwela wa Morogoro, na pia ametusaidia hapa ndugu yetu Mudi Sebene anatuambia yule wa mwisho ni Isa Kihange, na Instagram pia kuna ujumbe mwingi anasema Twalibu alikuja kumsaidia Sianga sababu alikuwa ana uwezo zaidi au alikuwa mzoefu wa soka la Misri. Kama angekuwa na uwezo zaidi ya Sianga basi timu angekabidhiwa yeye. Tukubali Sianga alikuwa kocha bora, ila alihitaji msaidizi mzuri. Sikuwa tumesema nini hapa?
Mimi nilikataa kwa sababu mimi kule nilikuwa na majukumu.
Ndio maana kuja kipindi kifupi.
Na ulikataa ndio. Naam, basi tukapate mapumziko na ujumbe kutoka studio, baadaye tutarejea. Mambo mazuri mengi leo yapo hapa studio, yatakuja baadaye. Mahmoud Zuberi, Sports AM yupo hewani.